Ndugu mtazamaji, katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya, na siku ya leo tunataka tuangalie somo ambalo linahusu sumu katika mwili wa binadamu, yani toxins. Binadamu pamoja na viumbe wengine wamezungukwa na sumu kila mahali kwa kupitia labda vyakula tunavyovitumia au vitu ambavyo tunavigusa kila siku. Na tunasema kwamba sumu ni dutu za kemikali mbalimbali ambazo huweza kuharibu au kuaffect mwili wa binadamu au kiumbe, na hivyo kupelekea sumu mbalimbali pamoja na magonjwa katika mwili wa binadamu. Na hizi sumu tunaweza tukazipata kwa kupitia vitu ambavyo ni natural, yani vitu vya asili, au tunaweza tukavipata kwa kupitia vitu ambavyo ni artificial, yani vitu ambavyo katika mwili wa binadamu kuna sumu ambazo zinatengenezwa ndani kwa ndani, kiutaalamu inajulikana kama endogenic toxins, na pia kuna sumu zile ambazo zinatoka nje ya mwili wa binadamu ambao hujulikana kama exogenic toxins. Na zile sumu ambazo zinazalishwa ndani ya mwili wa binadamu ni pamoja na urea, creatinine, free radical pamoja na uric acid. Hizo zalishwa ndani ya mwili wa binadamu. Hizi sumu zinapozidi zinaweza kupelekea matatizo. Na kwa siku ya leo ndugu, tunataka tuangalie mifereji mikuu miwili ambayo sumu huweza kuzalishwa au kutengenezwa katika mwili wa binadamu. Grupu la kwanza tunaenda kuangalia sumu zile ambazo zinatengenezwa ndani kwa ndani, yani ndani ya mwili wa binadamu, ambao hujulikana kama endogenic toxins. Na grupu la pili tunaenda kuangalia zile sumu ambazo zinatoka nje ya mwili wa binadamu, yani outside, ambao hujulikana kama exogenic toxins. Na tukianza na grupu la kwanza, zile sumu ambazo zinatengenezwa ndani ya mwili wa binadamu ni pamoja na zile sumu ambazo zalishwa kwenye kuta za utumbo mdogo, yani small intestine, hasa kwa kupitia vyakula ambavyo tunavitumia. Na hizi sumu mara nyingi hunasa kwenye vilai au kwenye mucosa na baadaye hufyonzwa kwenye mfumo wa damu, yani bloodstream, na hivyo huenda kupelekea uchafuzi kwenye damu na sumu kuenea katika mwili wa binadamu. Na sababu namba mbili ambayo hupelekea sumu kuzalishwa ndani ya mwili wa binadamu ni pamoja na uzalishaji mdogo wa mkojo, tunaita low urine production. Mara nyingi tunasema kwamba figo kazi yake ni kuchuja sumu ambazo ziko katika mfumo wa urea au majimaji, na zile nzuri hubaki katika mwili na zile ambazo ni chafu hutolewa kwa njia ya mkojo. Kwa hivyo endapo figo haitapata mfumo mzuri wa kuchuja sumu zile ambazo ziko katika mfumo wa urea au majimaji, hii inaweza kapelekea matatizo yaliyo mengi kwenye damu. Damu itachafuka na mwisho wa siku muhusika anaweza kapoteza hata maisha. Na sababu namba tatu ambayo huweza kupelekea sumu kuzalishwa ndani kwa ndani katika mwili wa binadamu ni pamoja na maambukizi, tunaita infection. Maambukizi hasa kwenye mfumo wa kibofu cha mkojo na uzazi, kwa kupitia labda pengine mtu anakuwa na fungus, mtu anakuwa na UTI, yani hizo urinary tract infections, mtu anakuwa na magonjwa kama cervicitis, mtu anakuwa na magonjwa kama vaginitis, mtu anakuwa na matatizo kama PID, yani pelvic inflammatory disease. Magonjwa haya kwa sababu husababishwa na bacteria pamoja na fungus, mara nyingi hupelekea matatizo makubwa sana katika mwili wa binadamu na uweze kupelekea kuongezeka kwa sumu kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi, unapoona dalili za UTI, unapoona dalili za fungus, ni vizuri ukatumia dawa ili uweze kupona kwa wakati, kwa sababu kadri itakavyozidi kuongezeka au kukomaa katika mwili wako inaweza kupelekea matatizo yaliyo mengi na baadaye inaweza kupelekea matatizo ya saratani, yani kansa. Lakini sababu nyingine ambayo huweza kupelekea sumu kuzalishwa ndani kwa ndani ni pamoja na kula vyakula ambavyo havina nguvu sana. Kula vyakula ambavyo vina kiwango kidogo sana cha antioxidants, yani viuasumu kwa kiasi kidogo, na kutumia vyakula ambavyo vya viwandani. Binadamu unapotumia sana hivyo vyakula, mara nyingi hupelekea sumu kuongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Na pia unapotumia vyakula ambavyo vina madawa kwa kiasi kikubwa au vimetunzwa au vimehifadhiwa kwa chemicals mbalimbali, hupelekea sumu kwa kiasi kikubwa.